Wale ambao wako na vipaji au wako na nyimbo, wako na wimbo ambao wangependa kutuimbia, wawasilishe ombi lao. Baada ya hawa, wale wengine pia waingie kwenye jukwaa. Msimamie karibu na mlango hapo. Kuna Faith Neema alikuwa amepeana ombi lake. Hawa ndio wageni wetu, wako pamoja na walimu wao. Kwa hivyo tunasubiri tuone wametuandalia nini. Kumbuka hawa ni wanafunzi wa CBC, kwa hivyo mtaala wao ni wa CBC. Mambo ya 844 tulizika wiki iliyopita kwa shule ya msingi, lakini kwa shule ya upili bado tunaendelea na tutaendelea kuwajulisha wakati muda unapoendelea kusonga.
Before you is PP2 class ready to present to you a poem or a song. Welcome. We have come a long way, did so much learning. It's so amazing. Just look and see how much you have grown now. We hope you are so proud. We are as bright as bright can be. We practice reading, we practice writing, we have done some math and science too. When every day is, I will be a good friend. I do my best in all I do. Mungu wetu ni wa ajabu. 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 Katuweka wapi? Katoa chini, kanyega kati, katoa kati, kanyega Mungu wetu ni wa ajabu.
juu.
Katuweka wapi? Katoa chini, katoa kati, katoa kati, Mungu wetu ni wa ajabu.
kaniweka juu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi.
Katoa wapi? Katuweka wapi?
Katoa chini, katuweka kati, katoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Katoa wapi? Katuweka wapi?
Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi. Mungu wetu ni wa ushindi.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Katutoa chini, katuweka kati, katutoa kati, katuweka juu. Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo.
Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa upendo.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa upendo.
Katutoa wapi, katuweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa
Haya, wanasema wako na dance pia. Tuwapigie makofi kama bado wanajiandaa.
Amen.
Nimeshindwa kujizuia kabisa, nimeona niimbe wimbo, wimbo wa asante, wimbo wa shukrani, na washukuru walimu wote. Nimeshindwa kujizuia mimi, nimeona niimbe wimbo, wimbo wa asante, wimbo wa shukrani, na washukuru walimu wote. Yohana naimba, naimba, Yohana naimba, toka moyoni. Yohana naimba, naimba, Yohana naimba, kwa hisia kali. Wazazi wetu walipotuleta shuleni, tulikuwa hatujui kusoma wala kuandika. Walimu wetu, walimu wetu, walimu wetu,
Haya makofi hayatoshi. Pigieni watoto makofi tafadhali. Haya, tunataka wale wengine ambao wamejipanga pale nje. Wacha tusikie. Wana scout wamesema wako na scout dance. Wacha tuone hii scout dance ni gani. Jipe nafasi yako, simama kwa nafasi yako vizuri, usigonge mwenzako. Scout dance.
Hiyo imekuwa ni scout dance. Kuna wale ambao wako na memory verse miongoni mwa wageni wetu na mashairi. Tunaomba tafadhali mwalimu wao awaelekeze. Kwa hii curriculum ya CBC wanasema mwalimu kazi yake ni kuelekeza.
Kwa majina naitwa Angel B. Kwa majina naitwa Junior Makali. Kwa majina naitwa Christopher Ngama. Kwa majina naitwa Abigail Ho. Kwa majina naitwa Frederick. Kwa majina naitwa Abigail Angaya. Kuna memory verse. Yohana 3:16. Kwa ajili Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asanteni.
Watoto wapigiwe makofi tafadhali. Yule atakayemwamini atapata uzima wa milele. Amina. Kuna wale ambao wako na shairi pia.
Kwa majina naitwa Noles Rehema. Kwa majina naitwa Cecilia Hal. Kwa majina naitwa Junior Makali. Kwa majina naitwa Evelyn Joe. Kwa majina naitwa Lavine. Kwa majina naitwa Shandeli Ndete. Kwa majina naitwa Brian Makali.
Kuna shairi.
Tuko na shairi. Heshima. Kila mwana mwema uwe na heshima.
Kila mwana mwema uwe na heshima kwa baba na mama, uwe na heshima.
Kwa baba na mama
Mwalimu hutaka heshima kupata bila ya matata, uwe na heshima.
mwalimu heshima kupata
Mtu usitukane, mabaya usiseme, maneno yapime, uwe na heshima. Asante.
Watoto wapigiwe makofi tafadhali. Mabaya usiseme, maneno uyapime. Pigeni hao watoto makofi tena. Kuna wale wengine ambao wako pale nje wako na item. Oh. Haya, hawa wako na agenda, wamepindua agenda.
Ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, amepindua ajenda. Bado, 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 nasema hamujaona bado. Mawazo ya Mungu ni fumbo, akili za Mungu ni fumbo. Wachawi ongezeni bando, wapigieni wa kibondo, wabadilishe na mitindo, sio kila siku kuruka na ungo. Mpigieni na mabondo, akome kuruka na mafundo. Neno la Mungu ni nyundo, sio kama gazeti la Shikongo. Yeye hachunguziki, ni mwamba hatikisiki, wala hapendi kiki, anapenda sifa na muziki. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. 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 Security agenda, siri agenda, security agenda, siri agenda. Never, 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 no. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba kilio. Adui zangu wamebaki na vilio. Oh, I am a fighter. It is better. I am a fighter. It is better. Nitapindua agenda. Nitaharibu agenda. Nitazifuta agenda. Nitaharibu, nitang'ang'ana kama defender. Nitang'ang'ana kama defender. No retreating, no surrender. Yeye anasema kamata pindo, cheza serebuka, lete mudundo. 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 Security agenda, siri agenda, security agenda, siri agenda.
Tuwapige makofi tafadhali. Wanasema bado wako na ingine. Wapigieni makofi kama bado wanafikiria. Mnataka gani? Tusiwafungie nje tafadhali. Anasema signature. Sijui ni gani hiyo. Wenyewe wanajua. Wenyewe wanaelewa. Hiyo ni signature.
Yesu alishaweka siri, hakuna wa kufuta siri. Yesu aliandika siri. Ni nani wa kufuta siri? Weka signature. Nimekuwa muhuri ya damu,
Haya, wapigie makofi tafadhali. Gymnastic. Ni mimi nimeona gymnastic. Ukiambia upinduke hivyo mara tatu, haya spinal cord itakataa. Wapigieni makofi tena. They are very flexible. Gymnastic. Haya, tuende kwa wale wa mwisho, ni wanafunzi wa sekondari. Hawa ndio wanatufungia kipindi cha matumbuizo.
Yo, watch now. Guardian angel talking about protection, Father God. Yo, Vic, let it go. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadaka na wewe, niko sawa sawa. Safi na wewe, wangu mtima unabubujika na wewe, natamani tu kukamata selfie ni post ili watu wajue niko sambamba na wewe, safi na wewe, wangu mtima unabubujika na wewe, natamani tu kukamata selfie ni post ili watu wajue ya niko sambamba na wewe. Uliyasikia milango ukanifungulia, hizo blessing nikazipokea, niko sawa. Maombi uliyasikia, milango ukanifungulia, hizo blessing nikazipokea, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadaka na wewe, niko sawa sawa. Niko sadaka kwako tundo mina data, kile natisha mina pata, ile vizuri wakata kwako tamka makasaka, niko sawa. Niko sadaka kwako tundo mina data, kile natisha mina pata, ile vizuri wakata kwako tamka makasaka, niko sawa sawa. Uliyasikia milango ukanifungulia, hizo blessing nikazipokea, niko sawa. Maombi uliyasikia, milango ukanifungulia, hizo blessing nikazipokea, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka walonicheki kwenye street wanajua, niko sadaka walonicheki kwenye slum wanajua, niko sadaka walonicheki kwenye cell wanashangaa. Niko sadaka nilioomba pa kulala wanajua kwamba unainua kama uliniinua na utawainua wawe swadaka, wawe sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Sadaka na wewe, niko sawa sawa. Sadaka na wewe, najua unachunga maisha yangu. Niko sadaka na wewe, niko sawa sawa.
Niko sawa sawa na wewe,
Haya, wapigiwa makofi tafadhali. Hawa wamekuwa wanafunzi wa sekondari ambao bado wanawakilisha 844. Umeona they are not flexible ukilinganisha na CBC, si ndio hivyo? Wapigieni makofi lakini. Haya, tuangalie sasa upande wa speeches. Walimu wote ambao wako hapa, tafadhali naomba wakuje wasalimie wazazi. Kuna walimu ambao wamefika wako miongoni mwetu, wakuja wasalimie wazazi wawajue.
Walimu tafadhali, karibuni. Wekee walimu wimbo fupi. Wimbo mfupi kwa sauti ya chini kidogo.
Yesu alishaweka
Walimu hawapendi kelele.
hakuna wa kufuta.
Ni watu wa ustaarabu.
Yesu aliandika, ni nani wa kufuta?
Bila hawa jamaa siku ya leo haingekamilika.
Nimepigwa chapa ya damu, Yesu ameshinda mauti na kuzimu. Kumfananisha na wengine ni wazimu. Wangu ameweka mkono wake umeandika, maisha yangu yamewekwa, uhai wangu umewekwa.
Aya, wasalimie tu alafu wawaelezee majina na wawaambie mwaka uliopita, kwa sababu tunazungumza mambo ya mwaka ujao, si ndio? Mwaka huu ambao tunamaliza wamekuwa wakishikilia wapi?
Wageni wetu waheshimiwa ambao ni graduates, wazazi, walimu wenzangu, founder na familia, hamjambo? Mlembe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Wilson Ombima. I'm sorry for coming late. Nimesafiri kutoka nyumbani saa hii na magari iko na shida yake. Mimi nimekuwa nikisimamia junior secondary na tumekuwa pamoja nao watoto wakicheza hapa nje, ni watoto wazuri. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tuko na grade ya kwanza ambao ni bora zaidi. Na hii mavazi ambao wamevaa leo, I wish them to put on more and more in the coming years. Thank you very much.
Itifaki zote zikizingatiwa na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Mwalimu Gregory na Mtende, nikifundisha shule ya upili kule juu. Hawa ni watoto wetu wadogo na tumeona wakiendeleza masomo yao. Kwa hivyo sahii ni ku wa congratulate tu, manake wamepiga hatua fulani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia ili magwanda haya wazidi kuyavaa. Asanteni.
Wote waliofika pamoja na wageni wetu wadogo ambao ni watoto wa siku ya leo, tunawasalimia wote katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo wazazi? Hamjambo? Si leo ni siku ya furaha? Na mbona mkai na furaha? Kwa hivyo leo inafaa tufurahi, sawa sawa, kwa sababu sio rahisi. Hawa watoto wana graduate level ya kwanza, kwa hivyo inafaa tufurahi, tuwa congratulate kwa kuwa pia wamepiga hatua katika sehemu fulani ya masomo. Mimi kwa majina ni Mwalimu Alex Msonye, mwalimu ambaye amekuwa akifunza tuseme amekuwa class teacher wa grade 6 na pia amekuwa mwalimu wa class 8, na tunakaribisha watoto huku juu pia tuendelee kujumuika nao. Mbarikiwe zaidi.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hakika ni siku ya furaha, inafaa tufurahi kabisa, tuchangamkie watoto wetu. Tukiona wanang'ara hivi tunafurahi sana, kwa sababu ni kwa neema ya Bwana, si ndio? Hakuna mtu alijua tutafika wakati huu kama si Mungu mwenye alituumba, amejua tu tutafika. Mimi naitwa Evelyn Msavi, mwalimu wa PP1, hata hao ni wanafunzi wangu, na nimefurahi kabisa. Muende grade 1, muendelee kufanya kazi venye mmekuwa mkifanya mkiwa na mimi. Mmesikia? Barikiwe sana.
God is good and all the time. Na hakuna furaha leo. Sijui ni kwa nini.
PP2. PP2. Muko? Muko poa? Hii ni siku yenu, mnafaa kufurahi. Sawa sawa. Kwa majina ni Teacher Vivian. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, ametuwezesha tukawafika siku ya leo. Na nawatakia kila laheri PP2. Wacha hiyo gown isiwe ya mwisho. I wish you all the best. Muvae, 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 muvae mpaka mzeeke. Sawa sawa. Si mnaona founder bado anang'ara nayo? Si ndio bado anasoma. Sawa sawa, hata sisi bado tunasoma. So mimi nimekuwa mwalimu wa darasa la 3, na Mungu akipenda, akitujalia, Mungu akiweka signature ya kwamba nitakuwa hapa next year in January, nitakuwa mama ya hao watoto. Nawakaribisha sana na I promise nitawalinda vizuri kiafya na kiakili. Sawa? PP2 oye! PP2 oye!
Founder, wageni, director, wazazi, wanafunzi na walimu wenzangu, hamjambo? Hamjambo tena. Hakika mimi niko na furaha kwa fursa hii ya kipekee ambayo nimepewa. Nimefurahia kuja kusalamia hawa wakufunzi wa PP2. Nimewafurahia kuwaona. Nasema tu ni asante kwa siku ya leo ambayo Mungu alikuwa ameandaa sikukuu yenu. Ni siku ya kufurahia, siku ya upendo, siku ambayo unajivunia kwenda grade 1. Ya, mi kwa majina sitasema mengi, mi ni Beatrice Asava, mi nafunza kwa Francis, kwa Bishop Francis Frango. Asante.
Wageni wetu wa siku ya leo ambao ni graduates, founder, director, wazazi na walimu wenzangu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina muite Mwalimu Celestine Mnanga. Nimefurahia siku ya leo kwa sababu ya watoto wetu wadogo. Kwa hivyo naomba tu wazazi, mkiwa nyumbani na wale watoto msitupe kitabu mbali. At least wakuwa wakijiremind chenye wamekuwa wakisoma, na hapo itakuwa sawa. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Meza ya mbele ya uongozi, wageni wetu waheshimiwa siku ya leo, wazazi, walimu wenzangu, hatujambo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni jambo kubwa na tena inayopendeza kuona wanawali hawa wakimetameta. Ni mwanzo mgeni, ni mwanzo mpya katika maisha yao. Kwa hivyo tupe wao hekima waendelee hivi, kwa sababu baada ya hapa itategemea vile tutakavyowalea ili wafikie kilele ya maisha yao. Elimu ni msingi wa maisha. Tunapoweka Mwenyezi Mungu mbele na kudra zake kila mara zinatuandama. Kwa hivyo hiyo ndio imani yetu. Mimi naitwa Mwalimu Paul, nafunza katika shule ya upili. Asanteni na mkaribuni.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Nimefurahi siku ya leo. Naitwa Purity Amagove. I am the secretary for primary school. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Linda, nafundisha shule ya secondary na tunawapenda, ndio maana tuko hapa. Wazazi wetu, mimi ombi langu tu ya kwamba tusaidie hawa watoto wenye wamevaa hii gown. There is another gown pale juu, a bigger and better gown. Mbarikiwe sana na karibuni kwa kuja. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Habari ya asubuhi. Namshukuru Mungu ametuwezesha tena kufika siku ya leo. Ni wengi walikuwa na tamanio kama hiyo, lakini labda hawako. Lakini sisi Mungu ametupa kibali cha kuona siku ya leo, tunasema ni asante. Kwangu tu ni kuhimiza hawa watoto wachanga hawa wenye wanatujoin next year, God willing. Karibuni sana. Mtatupata huko vile mlikuwa mnalewa kule, ni the same tu, hakuna cha kuogopa. Wacha Mungu akatutie nguvu, akatuwezeshe tukakutane tukiwa salama.
Sijasikia mwenye amesema ana wish Merry Christmas, sijamsikia. Sijui ni kama haiko ama tutakutana tena tuwishiane kitu kama hiyo. Kwa hivyo mimi nachukua hii fursa kuambia nyinyi wote mkuwe na Christmas njema yenye imejaa baraka za Mungu. Mfurahie, mfurahie, lakini wanafunzi tusipite mipaka. Mungu atujalie tupate tena mwaka mpya uliojaa baraka za Mungu. Mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Madam Gertrude Lihavi, principal wa Sir Henry Vigo Mission Secondary School ambayo iko tu hapa na sisi. Mnapoendelea kukaa na sisi kama wazazi, mtusaidie kuadvertise shule. Next year tukuwe na form 1 100. Tunawakaribisha, tuko na nafasi. Mtuletee wanafunzi wengi wengi sana. Tuko na walimu, kila kitu iko, mpaka lab, a modern one. Huwezi ipata kwa shule nyingine hapa karibu. So tunakaribisha wanafunzi wengi form 1 next year. Na wale wazazi wa PP2 naona vile wameng'ara. Sasa mzidi kuwapatia hekima, mzidi kuwasomesha, mzidi kuwasaidia. Kuna gauni nyingine hapo mbele kama ile founder amevaa. Unaona venye yeye ameng'ara? Hiyo yake ndio ile ya mwisho. Nataka pia hao wakishavaa hii wapate wamevaa kama hii yake na tutafurahia. Bwana awabariki sana. Mfurahie kukaa na sisi.
Praise God. Praise God. Kwani hatujafurahi? Ama tumefanya makosa kuandaa hii sherehe? Wazazi wetu mmekasirika. Hamtaki watoto wa graduate, tuwarudishe turudi siku ingine. Mnajua mkikubali tu pap mimi natangaza. Na tunaenda. Bwana asifiwe. Mimi ndio mama yao. Mimi ni mama yao, watu wameng'ara. Wameng'ara kama nani? Kama mimi niko chonjo. Langu la kwanza nitawawishia my babies, wamekuwa watoto wangu. All the best kwa maisha yao. Ndio wameanza safari na tumeianza vizuri. Niko na imani ya kwamba wataendelea hadi juu. Watakuja vaa nguo kama ya founder wetu, na tuko na bahati, hao wako na bahati. Last year tumevalisha founder wetu, inaitwa honorary degree. Last year tulikuwa tushamaliza graduations, sasa hii doctorate. Umelisikia the way amelitamka hivyo? Watoto wetu hao watang'ara, watang'ara. Wanapotoka PP2 tutaenda grade 1, tuchukue grade 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hivyo wakiendelea hadi huko mbele watazidi kung'ara. Na kwa wazazi wangu hiyo itatendeka if only utaunga mtoto wako mkono. If only utaunga walimu mkono. If only utaunga serikali mkono. Kama we utanyamaza tu ati mtoto wangu mwalimu alitabiri itakuwa, haikujangi tu. Haikujangi tu, lazima tugharamike, si hivyo? Si hapa wamefika tuligharamika. Ama venye tu alikuja ni hivyo bado ako. Niko na watoto 34 ambao nimelea kwa miaka 2, wengine nimelea miaka 3, na wamesema wamekuwa hawako bado venye walikuwa. Kuna mtoto alikuja na 2 years, tumemlea sahi amefikisha 6 years. Bado ako venye alikuja. Tumefanya kazi ama tujafanya kazi? Na tumefanya kazi sababu umekuwa ukituunga mkono. Watoto wamesema tumejaribu kusoma. Sio tumemaliza kusoma, tumejaribu kusoma. Tumeandika kiasi. Sisi tumekuwa tukiandika sounds moja moja, A, B, Q. Tukafika mahali tukajaribu ku join sounds, ku make words, tukasoma 3 letter words. Saizi wanakaribishwa grade 1 kuandika sentence. Kuandika Sentence. Usikuja kuambia mwalimu, mwalimu wangu huyu, mwalimu wa ECD, mimi sikuona ameandika vitu kama hizi. Hapana. Tutaenda vile elimu inaenda. CBC jinsi itaenda ni hivyo, wazazi tukubali. Kwa walimu wangu, Teacher Vivian, nimefurahia sana kusikia unasema unawakaribisha grade 1. Nimekuwa nikiwabembeleza na wapaka mafuta na wapanguza makamasi na waogesha wakati mtu ni mgonjwa, ameenda haja kubwa. Mwalimu unafanya nini? Unabeba. Kitambo nikuitie mzazi, alo mzazi, kuja uone mtoto, mimi nimemshughulikia. Teacher Vivian, najua hiyo kazi utaifanya mzuri. Watoto wangu utawalea, wasitoroke. Kuna wengine waliaitoroka. Teacher Maggie, hapana, sisi huko sisi hapana, hatuwezi. Huyo mwalimu majina anaingia tu class na rungu. Usiende na kwa watoto wangu na rungu. Mimi sijaingia class na rungu. Nimekuja class na rungu? Hapana, tumekuwa tu tukiimba, tukiruka, tukicheza. Kwa hivyo Teacher Vivian, nakupea watoto wangu na mikono yote miwili, nikiwatakia kila laheri. Mwenye utaona huyu inafaa niulize Teacher Maggie kitu, karibu. Sitakufukuza. Najua we ni mwalimu wenzangu, tutaelewana. Na walimu wengine hao wote ambao watashughulika katika hiyo darasa, pia nyinyi mshikilie tu hapo hapo, ndio watoto wetu wakuwe salama. Nitawarudishia administration yetu shukrani. Mmekuwa nasi katika kila hali. Asa mada amekujanga, Madam Maggie, watoto wangu wako wangapi wamelipa mtihani? Mimi nawaambia list ndio hii madam. Mimi nawafukuza, naambia sasa ukiwafukuza tutaendaje? Huyu analetwa na pikipiki, huyu analetwa na pikipiki, ni wadogo, tufanye. Ndio hapana, watafanya mtihani. Naambia madam watafanya mtihani. Ananisikiza, kweli hawajalipa lakini wanafanya. Na nawashukuru wazazi, hata kama hawajalipa huwa wanaleta nyuma na tunaendeleza maisha. Director, umekuwa na sisi katika kila hali kwa hii shule. Pia nitakushukuru, umetulea katika kila hali, hatujashinda njaa. Tumekuwa tukikula, tunakunywa, tunaenda nyumbani tumeshiba. Mr. Founder, nakushukuru, umekuwa ukituombea. Tunakujanga unachungulia mnafanya nini? As mko sawa. Teacher Maggie, watoto wako wako sawa. Na ninashukuru umekuwa na sisi, hamjai tuacha tu ati sisi ni wa ECD, hapana. Mmetulea katika kila hali na tunashukuru. Na walimu wengine wote ambao walichukua nafasi yao kutusaidia. Tumekuwa tukiruka kwa uwanja, Teacher Maggie anakuja tunaruka wote, si ndivyo? Si amekuwa akitusaidia. Kwa hivyo pia wote nafanya nini? Nawashukuru. Nawatakia kila mmoja aliye hapa Christmas njema na mwaka mpya ambao utakuwa na mafanikio. Bwana asifiwe. Sina mengi, ni hayo tu, mbarikiwe.
Haya, pigeni mwalimu wao makofi. Kwa hivyo tumekuwa tukishughulika na mambo ya walimu, na mimi pia ningependa kuwaambia jina langu na niwaeleze pahali ambapo nimekuwa nikishughulikia. Mimi kwa majina naitwa Teacher Kelvin Isava. Nimekuwa nikifundisha grade 6 na class 8 ambao walienda. Tunatarajia pia watafanya vizuri katika mtihani wao waliouandika, si ndio hivyo? Kwa hivyo nafasi hii nichukue kama academic teacher na niwaelezee nyinyi wazazi vile inavyotakikana tufanye mwaka ujao. Hao wanafunzi wamegraduate siku ya leo, watagraduate, watapewa vyeti kuonyesha ya kwamba wamemaliza shule ya chekechea, wanaenda shule ya msingi. Kwa hivyo wakiwa katika shule ya msingi mambo huwa tofauti kidogo kulinganisha na chekechea. Umesikia mwalimu anasema mambo ya rungu. Hiyo sio rungu. Mchungaji huwa na fimbo.
Fimbo moja ni ya kufukuza au kuwarudisha kondoo wake pamoja, na ingine ni ya kuburuta, inakaa kama bakora hivi, inaburuta ule mwenye amekwama mahali. Kwa hivyo sio rungu, ni ya kuwaonyesha njia, hapa ndio penye inatakana tuendee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa watoto mwaka ujao watakuwa grade 1, ambayo ndio shule ya msingi. Na siku ya leo kuonyesha ya kwamba wametoka chekechea wanaenda kwa shule ya msingi, watapewa cheti. Ukivalishwa nguo kama hii, lazima upewe cheti kuonyesha kwamba umetoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine. Tunaelewana vizuri wazazi? Na tukishamaliza hapo, pia tutakuwa nao grade 6. Grade 6 wanaenda kufanya mtihani wao wa kitaifa ambao unaitwa KPSEA. Na huo mtihani lazima pia wapewe cheti kuonyesha kwamba wametoka shule ya msingi wanaenda junior secondary, ambayo ulisikia ikitajwa hapo. Wanaita junior school, wengine wanaita junior secondary, bado jina lake halijakamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawa watoto wakiwa katika shule ya msingi, kuna mambo ambayo tunahitaji nyinyi kama wazazi kushirikiana pamoja na walimu. Jambo la kwanza, mtoto awe na vitabu vya kutosha. Jambo la pili, mtoto awe na sare rasmi ya shule. Jambo la tatu, mtoto aje shuleni akiwa safi. Mtoto aoshwe. Hawa watoto hawajui kuoga, si ndio hivyo wazazi? Kwa hivyo mtoto aoshwe, akishaoshwa nguo zake ambazo saa zingine huwa anasahau ama anaota "Teacher, choose me, can I go out for short call?" Anaenda short call kwa malazi. Kwa hivyo hizo nguo zibadilishwe, usimvalishe tu uniform juu ya hiyo nguo. Tusikue kama wale wazazi wengine wa mahali pengine ambao niliona mtoto anatoka kwa nyumba, yeye kama bado analala, anamuuliza tu, "Uko na shichiko na uli sahani, umeangalia shitabu?" Wewe kama mzazi hujaangalia mtoto hana shitabu, hana kalamu, unamwambia uko na shichiko ni sahani ni shikombe. Wazazi tuache huu mzaha. Tunaelewana vizuri? Saa hii mambo yamebadilika. Mtoto akitoka nyumbani akisha ako na kalamu, licha ya kwamba wamesema CBC ni kufanya vitu kwa mikono, kuna sehemu zingine pia tunahitaji kuandika. Ni lazima mtoto ajue kuandika, si ndio hivyo? Hata wakati atakapokuwa mkubwa, ni lazima aombe kazi kwa ofisi fulani. Kazi haitamkujia kwa mlango. Kwa hivyo kuomba kazi ni lazima uandike barua ya kuomba kazi. Kama hajui kuandika, kazi ataipataje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuelekeze hawa watoto, tusaidiana na walimu ili waweze kufanya vizuri na waweze kufaulu katika maisha yao. Tunaelewana vizuri wazazi? Na nyinyi kama wazazi, nyinyi ndio our ambassadors. Mkiwa kule nje, tunahitaji kupata wageni wengi. Tunahitaji kupata watoto wengine mwaka ujao zaidi ya hawa. Au tukiangalia ni karibu 40. Tunahitaji mwaka ujao tuwe nao zaidi ya 50. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Kwa hivyo tuende kule nje tucheze kisisi kama wazazi. Hata mimi naenda kushughulika. Naona class teacher wao ameonyesha ishara. Mpigieni makofi tafadhali. Mwaka ujao tutakuwa na wanafunzi kama hao, watoto kama hao wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo hawa watoto tuwalee vizuri, na hapa shuleni pia huwa tunakuja siku ya Jumapili kwa Sunday school. Wanasema watu wa Mungu au watu wanapotea kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Na haya maarifa utayapataje? Utayapata kwa kusoma neno la Mungu na kukaa na wale watu ambao wanaweza kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitaji hawa watoto wakati huwa tunakuwa hapa siku ya Jumapili na siku zingine zozote ambazo tutawahitaji ili tuweze kuwafundisha njia kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sio mhubiri, kuna ule mwenye atakuja baadaye, lakini naweza jipata na hubiri. Sasa wacha nirudi kwa sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyinyi kama wazazi tushirikiana pamoja na walimu, kuna vitu ambavyo vitahitajika, kuna mambo madogo madogo ambayo utahitajika kama mzazi. Kwa hivyo ukipigiwa simu na class teacher ama ukiona mtoto ametumwa nyumbani, ni vizuri uje shuleni ujue ni nini kinahitajika. Kuna vitabu ambavyo vinaitwa assessment books. Make sure your pupils have those assessment books. Ongea na class teacher ambaye amekuwa class teacher wao, atakuelekeza kwa ule ambaye atawapokea. Muhakikishe ya kwamba watoto wako na those material that are needed for their academic. Kwa hayo machache au mengi, nawashukuru sana nyinyi wote kwa kufika hapa na mbarikiwe sana. Nipigieni makofi. Tumkaribishe head teacher. Tafadhali tumpigie makofi.
Asante sana mwalimu, lakini ochakiro kamba. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wamesema head teacher, si ndio? Kuna walimu wawili hapo watazungumza. Madam Edith na Madam Susan, tafadhali kujeni msalimie wazazi. Madam Edith, sio Beatrice, Beatrice amekuwa hapa. Kuna Edith, ama Edith hajakuja leo. Na Madam Susan, tafadhali kujeni msalimie wazazi. Madam Edith hayuko. Madam Beatrice, Madam Edith yuko? Hayuko? Oh. Nilimtarajia. Huyu mama ni mfupi tu wa kimo, lakini maono yake ni marefu, kwa sababu ametuweka hapa kwa miaka zaidi. Class 8 wetu wa kwanza kwa wapi? Form 3. Class 8 wetu wa kwanza kwa form 3. Kwa hivyo ni mwalimu aliona akienda kufunza ni vizuri pia shule iendelee kwenye anatoka. Si maono yake ni marefu, na si ni vibaya kama tutapiga tu kelele hapa alafu yeye asiseme kitu. Kwa hivyo mama, tunakupenda sana, tafadhali.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. PP2, habari zenu? Nani analala? Nani analala tumwamushe? Nani amefurahi anaenda grade 1? Kama umefurahi unaenda grade 1, inua mkono wako juu. Kuna wengine hawajafurahi, lakini tunajua wamefurahi, si ndio? Hakika Mungu ni mwema. Tunasema asante kwa umbali ambao ametuleta. Tumefurahi kwa ajili ya siku ya leo. Tumefurahia hawa wadogo ambao siku yao ya graduate ni leo. Wacha tukaamini Mungu atatuwezesha kuwalea wanapofika shule ya primary. Wamekuwa wakilelewa vizuri. Mwalimu wao amesema alikuwa anawalea bila kiboko, lakini hata Biblia inakubali kiboko. Kwa hivyo hatutaiacha tu kabisa. Wao wajue tu wakifanya makosa tutachapa, lakini hatuchapi kuumiza. Yule mwenye anachapa inamaanisha unapendwa. Kama mama kuchapi kiboko, kuanzia leo jua mama anakuchukia. Tunaelewana watoto? Kwa hivyo hata ukichapwa unasimama na kuambia teacher thank you kwa kunisaidia, inamaanisha amekusaidia, si ndio?
Kwa hivyo wanapoingia primary, sisi tutawakubali vizuri, tutawalea, hawatatoroka. Kwanza watafurahi kabisa. Kwa hivyo msitarajie watarudi kwenu, vile mmetupea ni wetu na ni wetu. Muweze kubarikiwa, asanteni.
Sana now I'm comfortable. Alafu something funny tena, yeye mtoto wake wa mwisho ana graduate. Alikuwa tu mbele yangu miezi 2, tena wangu wa mwisho ana graduate. Kwa hivyo tunaenda tu sambamba. Sijui kama ataongeza mwingine lakini sidhani. Okay. Okay. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya maua yaliyo mbele yangu. Haya maua wakati yanang'aa naendelea kuwa mdogo. Imagine nakaribia 50 years na bado niko hivi. Ni kwa sababu ya furaha ya hawa watoto. Na wazazi ni washukuru kwa sababu mumechukua hatua ya kwanza kumpatia mtoto kilicho chema ambayo ni masomo. Mungu aendelee kuwabariki na wafungulie milango zaidi. Wakati mnatafuta kuwashughulikia, milango ziwe zinafunguka tu. Wakati mwalimu anasema assessment, unapata assessment unaleta. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hawa watoto wangu hawa, I'll be their English teacher in grade 1. So wakati wanakuja, jambo la kwanza, tumekuwa na mvua mingi, si mliona? So watoto mpo, kabla ununuliwe nguo ya Christmas, baki ya shule kwanza. Mama anunue baki ya shule kwa kwanza. Sio hizi karatasi zinanunuliwa na nyanya ndani, we unachukua unaekea ndani mtoto vitabu, akifika hapa by the time first week inaisha, ni makaratasi tu ako nayo. Kwa hiyo ni nini na sahani na kijiko. Sitapenda hivyo. Nunulia mtoto wako baki nzuri ya kuweka vitabu, hata akinyeshewa vitabu vyake visifanye nini? Visiharibike. Hilo ni la kwanza. Mwalimu amesema wawe na vitabu vya kutosha na hajatuambia ni ngapi. Si anaweza kuwa tu na mbili na zinakuwa za kutosha. Kwa hivyo nitawasihi wazazi wangu wa gredi la kwanza, wakati mtoto wako atakuja shuleni day 1, usimpe less than 8 books. Usimpe less than 8 books. Cha hesabu kimoja, ngaje mwalimu wao anapenda viwili, alafu na vingine. Yaani vikiwa chache sana, viwe ngapi? 8, but ni more than 8. Usiende kuchukua makaratasi ya 32 useme umepatia mtoto kitabu. No. Nunua kitabu kama umelemewa zaidi, 120 pages. And believe me not, hiyo kitabu itamaliza mwaka yote. Ya 32 utakuwa umenunua mara ngapi? So funga tu mkanda vizuri kabla utengeneze chapati ya Christmas. Nunulia mtoto wangu vitabu za 120, vitabu ngapi? 8. And I'm very sure hata kuuliza kitabu tena. Alafu hawa watoto, mwalimu amesema sare ya shule. Wacha tuweke hawa watoto warm, wawe na sweta za shule, na nifanyie favor uniandikie jina such that wakati inapotea inakuwa rahisi kuifanya nini? Kuipata. Na kwa sababu nimesema ukuje hapa day 1 na mtoto wako upatie class teacher wake akwambie chenye anataka, utachukua namba ya class teacher such that in case of anything mtoto amefika nyumbani hana sweta, unapiga simu immediately, mtoto wangu amefika lakini hana sweta ya shule, hana sweta ya shule. Tunaelewana wazazi, mimi nikiwemo. Tunaelewana wazazi, mimi nikiwemo. Lakini wengine wameshika kichwa, sijui ni mzito ama maneno ninayosema ndio mazito. So mwisho kabisa, jambo hili hupenda kulisema. Kuna wamama huenda maternity wakajifungua, mtoto akabebwa na box. Huwa ni huzuni sana, si ndio? Na wewe Mungu alikulinda ukabeba ujauzito wako vizuri, ukajifungua vizuri. Haya, mtoto ndio huyu unaye. Anakwambia mama, kuna mkutano shuleni, hauji. Mama, nataka pesa ya mtihani, haumpi. So let us cooperate. Wacha tushukuru Mungu kwa zawadi ambazo amefanya nini? Ametupatia.
Hata yeye akiwa huko mbinguni, si mtu akikupatia kitu unakitunza? Si tutunze hao watoto nao watatutunza. Kwa hivyo natarajia kuona wazazi wazuri, wazazi cooperative, vile wamekuwa wakicooperate na madam ili tufanikishe masomo yao. Nikirudi kwa my able teacher, mwalimu, ningeongea tu kama uko karibu na mimi hapa, kama utajali tafadhali. Mkimwona jinsi yalivyo, mimi natarajia wakati wa flowering utakapofika, kila mtu akuje tu na maua. This lady has really worked. Amesema amekuwa akipanguza watoto makamasi, amekuwa akifua, mimi nimekuwa nikiona. Madam unafanya nini? Amejichafua. Nataka nimwoshe kwanza ndio mzazi afanye nini? Akuje. Si ni mzuri? Si ako na roho nzuri? Na si tumfanyie hivyo tu hii siku ya mwisho tu. So madam, thank you very much for your tireless work regardless of ulijikaza. Mungu akusaidie sana wakati unaendelea kuniajiri. Back to my bosses. Back to my bosses. Watoto mpo? Kuna siku mmekosa kukunywa chai kweli? Situongee wote jameni. Kuna siku tumekosa kukunywa chai kweli? Oh, nyumbani, si ndio? Lakini shuleni kuna siku mmekosa kunywa chai kweli? Kuna siku mmekosa kula lunch day, wakasema lunch leo hatupiki. Kuna kweli? Kuna siku umekuja kupata mwalimu yuko darasani ati hakulipwa mshahara, kwa hivyo amestrike ako nyumbani. Si kila siku mnapata mwalimu yuko. Kama yuko ameenda, maybe ni mgonjwa ama ameenda clinic. So director, thank you very much for your effort. Ingawaja uchumi ulipanda, lakini yeye alibaki kuwa mwanamume. So director, asante kwa hiyo cooperation, umetuweka tung'ae jinsi tulivyo. Na vile walisema huyu mama ndiye anaangalianga chakula. Ikiwa kidogo na gawa yote. Naenda kuambia waambie wenye wamebaki, enda mwambie mama chakula haijatosha huyu. So angekuwa mwingine, si angekuwa anaweka toka kwa store. Anaita wa relatives wake anawagawa na gawa. So mama, asante sana kwa kulea wajukuu wengi kama sisi. Alafu alisema anaitwa doctor ama honorary. Kila mara anatuombea. Mungu wapatie uzima, Mungu wafanikishe, Mungu wafungulie. Na wewe Mungu akusaidie pia akuongoze. Najua head ministry anasema sasa huyu mama ananimalizia. Kuja na wewe useme kidogo.
Wageni waheshimiwa, walimu na wazazi, hamujambo? Hamujambo? Nyinyi mnajua wageni waheshimiwa ni wakina nani? Eh? Simameni wageni waheshimiwa, nataka kuona tu kama mmesimama. Wageni waheshimiwa simameni. Hamjui leo nyinyi ni waheshimiwa. Mnajua kweli? Mnajua nyinyi ni wageni waheshimiwa? Hamjavaa vile sisi tumevaa. Kwa hivyo nyinyi ni wageni wa? Hebu nisalamieni. Mnanisalamianga namna gani nikija kwa darasa? Nisalamieni vile mnanisalamianga. Eh? Ah, mnanisalamianga hivyo kweli. Nyanya mambo. Ah, nisalamieni hivyo. Poa. Nyinyi hamjanisalamia. Poa. Mko wazima? Poa. Mmefurahi? Mmefurahi? Basi jipigieni makofi. Eh. Leo ni siku yenu. Leo ni siku yenu. Wakati nilikuwa nasema hamta graduate, mlikuwa mnasikiaje? Mlikuwa mnasikiaje? Kwa hivyo nataka mfurahi. Kwa hivyo nataka mfanye nini? Kwa sasa mmefurahi kweli? Mimi naona tu mmenyamaza, sijui mmelala njaa, sijui kama mlikunywa chai asubuhi. Msimfurahie kwa watoto wenu. Watoto wanapendanga wakicheza, mwalimu wa watoto ndio huyu. Watoto wakicheza, mwalimu anacheza nao. Nyinyi hamwezi kucheza hata na watoto. Watasema mimi mzazi yake hachezi.
Enda ufanyie kelele nje. Na watoto wanatakaga kelele. Mnajua hivyo? Ukienda kwa darasa ukinyamaza watoto watakutoroka. Kwa hivyo mpaka lazima upige kelele na watoto. Kwa hivyo nyinyi watoto nawaambia leo tumewacha maneno ya utoto, si ndio? Hiyo kofia maana yake inasema nini? Tumewacha nini? Utoto. Kama unashindwanga kuamka asubuhi ufanye nini? Uamke mapema. Uamke. Kama unakujanga saa 3 leo utakuja saa ngapi? Sawa. Na ukichelewa utanipata pale. Ukichelewa utanipata wapi? Wazazi, nafaa mshukuru walimu. Wewe mtoto akija nyumbani akwambie nimejiharia, mwalimu amenifulia, unasikia namna gani? Unasikianga namna gani? Eh? Wewe unaweza fanya hiyo kazi kweli? Kufua maafu ya mtoto mwingine unaweza kweli? Kwa hivyo inafaa mshukuru walimu. Kitu nitasema, walimu ameongea maneno mengi, mimi sina cha kusema. Kitu nitasema tu, hawa watoto wangali wadogo. Na nyinyi wazazi inafaa mchukue majukumu ya watoto. Mtoto akitoka nyumbani asubuhi, inafaa ujue ako hali gani. Unaweza kupata katoto kanatoka nyumbani kagonjwa, kanafika tu hapa asubuhi kanaanza kutapika. Na wewe mzazi sijui kama ulielewa mtoto ni mgonjwa. Au saa nyingine kanakuja kagonjwa, anasema mnyanya mimi ni mgonjwa, nachukua kapanadol na kapatia. Hiyo malaria inapoa poa tu kidogo. Kesho asubuhi tena mtoto amefanya nini? Amerudi. Ukimuuliza mama alikupatia yako dawa? Hapana. Alikupeleka hospitali? Hapana. Tena hiyo saa tena mtoto ndio huyo anatapika. Kwa hivyo nataka muangalie afya ya watoto. Na leo nashukuru kwa sababu ni wazima, hakuna mtoto tumeosha. Tuko na wakati mwingine huwa tunaosha watoto. Mzazi unawachilia tu mtoto mchafu anakuja na anataka avae nguo yangu na uchafu. Kwa hivyo tunaoshaka, lakini leo hatujawaosha. Kwa hivyo wazazi nataka waangalie usafi wa watoto. Na vile mmesikia walimu anasema, nataka tufanye vile walimu wamesema. Tusije tukakuwa kikwazo cha walimu. Mwalimu anakuambia, angalia huyu mtoto ako na vitabu mbili peke yake. Sasa nitafundisha namna gani? Inafaa nyinyi mnaangalia vitabu ya mtoto, akirudi nyumbani unaangalia vitabu. Kalamu tunajua kawaida zinapotea. Kwa hivyo usiseme nimenunua kalamu jana, tena leo. So watoto wanapoteza kalamu. Na viboko usiweke tu kwa mtoto ati kwa sababu mtoto amepoteza kalamu unamchapa. Vitu vinapoteaga, hata wakubwa wanapotezanga. Kwa hivyo msichape watoto ati wamepoteza kalamu. Na ninajua watoto wamejua kitu. Walimu wa ECD wanafanya kazi kwa sababu mtoto anatoka nyumbani bure bure. Na wewe unaanza from zero. Hao wamejua kuandika. Kama hajui kuandika maybe ako tu na shida, lakini na mimi natembeaka kwa hiyo darasa. Bora nione tena napita kwa mlango. Nyanya kuja ona kitabu yangu. Nyanya, wakati naingia hapo kila mtoto anatoa tu kitabu. Najua tu uko sawa. Kwa hivyo usitunyang'anye. Si tumewatoa chini. Hii akili ruko nayo sisi ndio tumeweka ndani. Usitunyang'anye, wacha tupeleke tu class 1 wote. Umesikia? Naomba tu mbarikiwe, sina maneno mengi.
Haya, tupigie nyanya makofi.
Kitu moja nimesahau kuhusu hiyo cheti tunaenda kuwapatia. Hiyo cheti uende uweke vizuri, hata ikiwezekana unaweza kuweka kwa frame. Unajua tuko na watu wanatupanga. Hata nafikiria tuko na watoto wengine walifanya hapa graduation ni gani na cheti zao hapa. Hiyo cheti enda uweke. Itafika mahali watakuuliza wapi cheti ya ECD. Mtoto anataka kazi na hana hiyo cheti. Kwa hivyo ni mtoto akipata cheti, usio unakuwa careless tu unatupa, muende mchunge vizuri, mbarikiwe.
Haya, tumpigie makofi kwa maelezo hayo. Haya maelezo yamekuwa mazuri na ya kutuhimiza. Kama bado nangojea praise and worship team. Praise and worship team. Zamu ni yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumwabudu Bwana. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you all the glory. We give you glory, Lord. Jesus, we honor you. We give you all the glory. We give you glory, Lord. As we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Tunakupa utukufu na heshima. Tunakupa utukufu na heshima. Wewe ni mwema, wastahili sifa. Wewe ni mwema, wastahili sifa. Twakupa utukufu wetu. Baba,
Tunakupa sifa na heshima kwa yote ambayo umetenda ndani ya maisha yetu Bwana. Baba, bariki neno lako Bwana, tunapolishiriki Bwana likapate kuleta tumaini na afya katika mioyo yetu, hata katika miili zetu na jamii zetu zote zikazidi kuwa na tumaini ndani yako. Tunakusifu tukisema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tupo tukiamini. Amen, amen. Tunaweza kaa chini. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Mko wazima? Mko wazima? Mko hapa? Salama mwenzako uone kama wako hapa. Maana watu wengine wanaweza kuwa ni upepo iko tu hapa. Guza mtu hakikisha anaguzika. Kama anaguzika ni mtu, asipoguzika si mtu. Hakikisha ni mtu. Salama mwenzako. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Bwana ameifanya iwe jinsi ilivyo. Ni siku ambayo tumengojea kwa siku nyingi sana. Tumekuwa na shughuli za hapa na pale, but above all we thank God for what he has done. Amen. Hakika umbali huu ambao tumefika ni imemgharimu mkono wa Bwana. Amen. Kama ingekuwa ni mwanadamu, sisi hatungepata kuona siku hii ya leo. Amen. Hatungefika hapa, hatungeona hawa watoto, lakini imechukua mkono wa Bwana kuwa jinsi tulivyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Pastor David Obulutsa, nikiwa mchungaji wa mahali hapa, pia director wa shule ya chekechea, shule ya msingi ingine ambayo haijapata jina, tunataka junior, tunataka majina mengine hiyo yote, alafu mpaka kwa shule ya upili pale juu. So nimesimamia vitengo zote, lakini mimi wasifanye kazi, wale ambao wanafanya kazi ni wale ambao wameongea mahali hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. And I thank God for our teachers and staff, wazazi na wanafunzi, maana kama sio nyinyi kazi ingekuwa mahali hapa. Amen. Ningependa kuchukua nafasi kwa dakika chache tu. Tumekuwa tukiongea mambo mengi hapa na pale, but leo ningependa tutafakari tu kwa jambo hili, upgrading. Amen. Upgrading. Kuongeza ubora kwa kitu. Amen. Ya, kwa Kiingereza sema kwamba you are adding value on something. Kitu kimekuwa pale, lakini unapokiona unafanya maarifa kidogo kuongeza ubora wa hicho kitu. Amen. Ukiangalia miji kama Kakamega Town, ukiangalia miaka 10 iliyopita na siku ya leo, iko vile vile kweli? Eh? Imebadilika, sivyo? Kuna ubora ambao tunaongeza kwa mji wetu wa Kakamega mpaka ifike kiwango ambacho itaitwa city. Rome was not built in a day. Si ndio? Lakini pole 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 ukiongeza maarifa kidogo hapa na pale, ikafika mahali ambapo iko. Hata sisi tunapokaa katika maisha ya dunia hii huwa tunaongeza ubora kwa kila kitu ambacho tunafanya, sivyo? Kitambo ukienda matanga walikuwa wanakula nini? Githeri, si ndio? Mainjera, mainjera. Tulikuwa na catering kweli? Hata muda kwa anapelekwa mochwari, sivyo? Wanakufa siku ya pili ya tatu tumefanya namna gani? Tumezika. Lakini wakati siku zinaanza kukua, akili ya mtu inaanza kubadilika, sivyo? Tunaanza unaenda kutembea, unaenda mahali unapata kwamba watu wanafanya mambo tofauti, unajifunza, unaongeza kwa ile akili ulikuwa nayo, unaongeza kitu kidogo juu so that you can do it in a better way. Bwana asifiwe. So kila mwanadamu na kila mtu lazima tuwe tunajiupgrade siku baada ya nyingine. Hata kimasomo tunajiupgrade kutoka chini. Wewe kama umemaliza, unasema ati mimi nilimaliza kusoma, wewe hujamaliza. Hatumalizi kusoma. Amen? Mtu mjinga ni mtu ambaye alimaliza kusoma, lakini mtu mwerevu bado anasoma. Amen? Ama nimechokoza mtu. Usiwahi ambia mtu nimemaliza kusoma. Kwa maana kila siku unajifunza mambo mapya, sivyo? Hata leo umekuwa hapa, kuna kitu umejifunza. Hawajawahi sikia siku zingine, lakini leo umesikia jambo. So hii inamaanisha kwamba sisi bado tunakuwa na bado tunajifunza mambo mapya kila siku. Tulikuwa tunafunzwa hapo kitambo kwa vitabu vya historia ya kwamba Mwanadamu wa kwanza alikuwa ni nyani. Lakini kwa Biblia mwanadamu wa kwanza ni Adamu, si ndio? Lakini wanahistoria walisema kwamba mtu wa kwanza alikuwa kwa familia ya nyani. Alikuwa anatembea kwa miguu yote minne. Pole pole miguu mikono ikainuka juu kidogo. Lakini baada amefanya namna gani? Inama. Akaanza kunyooka pole pole. Akaanza kunyooka pole pole. Mapua ikawa marefu, mdomo mrefu. Amekuwa mrefu, wakaitwa Homo erectus ama nini? Wakampea kwa majina kama hayo, sivyo? Mrefu lakini anaanza kutembea kama amesema, lakini bado nywele iko inafika hapa, bado mdomo uko pana. Alafu miaka mamilioni ikiendelea kupita, huyu mtu aliendelea kubadilika mpaka akafika the modern man, sivyo? Hatukuwa tunaelewa kwa nini mtu alikuwa anasema namna hiyo, lakini nilipoanza kusoma vizuri nikapata kwamba hii ni mambo ya kiakili. Akili yetu tumekuwa tangu kitambo, mambo tulikuwa tunafanya kitambo sio mambo ambayo tunafanya sasa hivi. Kila siku tunapokuwa akili yetu inabadilika siku baada nyingine, sivyo? Some things I used to do, I don't use them anymore. Amen? Paulo akasema kwamba when I was a child, I did things like a... Tulikuwa tunaona tunapiga ugali kwa mkebe mchanga, si ndio? Unachukua matawi unasema hii ni mboga. Na mikebe mingine ya blue band ilikuwa blue band akasuka kwa mtu juu, mmeka pale, mnaona tujiko tukiwa watoto. Kama uko kupika kwa mikebe, wewe uko mtoto, lakini watoto wote walifanya vitu kama hiyo, tukaita cha kitoto, si ndio? Sasa ukipata mtu mkubwa anapika vitu kama bado anafanya hivyo vitu, huyo mtu ako na shida hapa, si ndio? Bwana asifiwe. Huyu mtu hakui. Lakini mtu ambaye anakuwa pole pole, hiyo vitu hakataziki mtoto kuacha, mwenyewe tu anawachanga tu pole pole, anaingia kiwango kingine kidogo, anaingia kiwango kingine, mpaka sasa anakuwa mtu mzima. So mambo ambayo ulikuwa unafanya ukiwa mtoto hauwezi kuyafanya tena. Na kwa dunia hii ambayo tunakaa, lazima kila mtu akubali kubadilishwa akili yake. Bwana asifiwe. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 nasema kwamba mfanywe upya katika nia zenu. Mfanywe upya katika nia zenu. Mambo yanabadilika. Hata mwimbaji mwingine akasema kwamba vindu vichenjanga, si ndio? Si mambo ambayo tulikuwa tunafanya kitambo hawezi kufanya saa hizi. Mambo yanabadilika. Hata neno la Mungu, hata kwa makanisa kitambo. Kitambo ilikuwa ni vitabu. Kama namna gani? Nachukua kitabu ya nyimbo nasoma. Mungu mtukufu hali. Alafu mtu anafanya mkono hivi. Nakumbuka wale wazee. Anafanya mambo. Anafanya alafu anaona hiyo ndio praise. Pole pole mambo yakaanza kubadilika, sivyo? Siku hizi ziko hapa. Haleluya, tumwambie. Na hata siasa sio hiyo. Kuna nyimbo zingine sasa zimekuja zingine hata bado hatujazijua bado, sivyo? Mambo mapya kila siku. Wewe kama unataka kubadilisha akili yako utakufa kwa maskini. Sema oh, sisi tulikuwa tunakaa hivi siku zote hizi, utabaki hapo watu wakikuacha. Bwana asifiwe. Nakumbuka kitabu cha English kitambo. Ilikuwa inaitwa nani? Class 1 ilikuwa inaitwa namna gani? Hello Children. Mngali mnakiona siku hizi kweli? Kulikuwa na page nyingine ambayo nilikuwa napenda kusoma sana. Ilikuwa na maneno machache tu. I am going to school. Hiyo tu. Walimu wanasema watu fungue kitabu soma, mnafungua ndio page. Mnakaa pale. Na ilikuwa tu kama 32 page kitabu. Tunakaa tu pale. I am going to school. I am going to school. Unasoma hii kitu siku mzima. Mwalimu asipokuja kwa darasa, mnastick kwa hiyo page. Alafu tukaenda class 2 ikaitwa Read with Us. This is Mr. Kamau. He is speaking to us. The mother is Mother Mary. Oh, kusoma hiyo kitabu hiyo. Eh? The mother is Mrs. Kamau. The girl is Mary. The boy is, the baby is Peter. Alafu kitu mlikuwa mnasoma tu, mkisoma hiyo sentensi back imemaliza mambo yote. Tulijaribu kama kwa zile vitabu lakini haikuwezekana. Mambo hubadilika. Siku hizi tuko na zingine sijui zingine zinakuja sijui new progressive bla bla mpaka zinanichanganya hata saa zingine sasa hivi sijui ni zipi zinakuja hata next year wakileta wataleta zingine. That's why we have CBC. 844 ilikuwa wamesema 844 imekuwa namna gani? Mmoja anasema ati nasikitika kutangaza kifo Cha mpendwa wetu mmoja ambaye alikuwa anaitwa KCPE. Alizaliwa mwaka wa 1985. Eh? Si kweli? Alafu anasema amekufa lini? Last week. Amekufa. So mambo yake, hatima yake inajulikana wakati matokeo yanatoka, sivyo? Ndio siku mazishi itafanyika. Sasa tuseme kwamba tumezika KCPE. Lakini amewacha mjane ambaye ni KCSE ambaye ako katika hali mahututi. So hii inamaanisha kwamba things are changing from one stage to another. Mambo yako pale pale. Hawa watoto walipokuja kwa shule hapa, wengine walikuwa na makamasi kwa mapua, kulikuwa na mwingine alikuwa analielianga sana. Piga ndugu sana. Uko wapi hapa? Hapa alikuwa anapiga ndugu kabisa. Mwingine hata yuko shule ni kazi ngumu sana, lakini life must change, si ndio? Hata mwingine alikuwa anabeba kwa mkono, unapeleka kwa darasa, mwalimu akuwa mkali, unaambia mwalimu mbaya sana, tunamchukua tunaweka kwa ofisi. Atupeleke nyumbani, tunakaa kwa ofisi. Tunasema huyu mwalimu namna gani? Nani anachokoza mtoto wako hapa? Kanana wewe ni mzuri. Pole pole, mwingine naona nikafanya magari nitoka kwa ofisi nikaenda nje. Na mwingine akaingia. Nani yuko ofisi huyu? Wewe toka moja kwa darasa mara moja. Toka fukuzwa. Newton ako wapi? Newton huyu. Kako wapi? Tulikuwa na mtu anaitwa Newton hapa. Hivyo ndio tulifanya kale kajamaa kakabadilisha mazingira mpaka kaanza kaa darasani. Kwa maana kila saa nataka ni nyumbani. So mimi nikafanya mimi rafiki yake. Leta huku na nikaacha kwa ofisi na kama teacher shikuku. Enda fukuza. Na akaenda toka hapa. Wewe unafanya kwa ofisi ya walimu. Kalitoka mbio kwenda kwa darasa sasa kamenyamaza kuja kwangu mimi sasa natembelea tu huko. Mtoto amesoma mpaka sasa hivi ana graduate. Bwana asifiwe. So kila kitu mpaka tubadilishe hali. Hawa watoto walikuja kama hawajui kusoma. Ule mtoto hajai kanyaga shule. Leo hii ukiweka pajama amekaa hata kaa ndani utapata anatembea tu kwa nje. Kwa maana kwanza hajui kukaa chini ni nini kwa darasa, sivyo? Hajui kubehave na discipline ni nini, hata kusoma hajui. Lakini hawa wameingia pole pole. Na next year tena tunabadilisha. Mna upgrade. Mnaenda grade 1, si ndio? Mambo ya grade 1 sio ECD sasa. Huko ulikuwa unakuja shule, unakuja shule saa mbili, mimi nawasamea kwa gate pale mkiingia saa 2. Na wewe ni ECD PP1 enda class. Wewe ndike, enda class. PP2, enda class. Sasa kwa class 1. Sasa tunabadilisha sura kidogo sasa. January tunanyamaza pole pole, January tunanyamaza pole pole. February tunaanza kutoa makucha. Wewe unaingia shule sasa kwa nini? Wewe kimbia darasa mbio. Kesho yake mtoto anaanza mapema. Hivyo mwenye anashindikana akataka kusoma sasa ameharibika, lakini sasa inabidi mtoto aende na system ndio apate kubadilika. Bwana asifiwe. So for anything that we are doing, you must upgrade it. Amen. Usikuwe tu mimi nilikuwa naishi nafanya kitu namna hivi nitabaki hapo. Kama hawa watoto wamesoma kutoka PP2 wanaenda grade 1. Na wewe pia ulikaa pale sema tulikuwa tunafanya mambo hii tangu kitambo tunafanya kwa hadi tulifunza tukaingia tu hivi. Utakaa mpaka siku gani? Wewe unakwambia Kiluhya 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 itapotea hapa mbeleni, Kiluhya itakuja kupotea. Jifunze Kiingereza, ukipata mtu anaongea Kifaransa, jifunze Kifaransa, jifunze lugha zingine hizi. Anza ku upgrade, lakini unasema mimi nakwambia ni Kiluhya, unataka kudumisha mila, mila inaisha. Si ni kweli? Mila zinaisha mazikuishi. Zinaisha kwa milia, niambie walio walitokea wapi? Wako huko tangu mwanzoni, sivyo? Walikuja walionekana hapo katikati hapo ndio tukatokezea. Tena vile tulionekana tu hivyo ndio tutapotea tu hivyo tena. Some years to come hatutakuwa na Waluhya kama Yesu atakaye kurudi. Itakuwa tu makabila zingine ambazo zitakuwa tunaona hapa. So umegomea mimi nimegomea kimila ya Kiluhya. Vile tunafanya sasa na ukiangalia mambo tulifanya pale nyuma na saizi haziingiani. Mambo imebadilika kabisa. So wacha kushikilia mambo ambayo yanapita, shika neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kukufanya uwe mpya kila siku. Bwana asifiwe. Kwa maana tunajua kwamba wakati unaingia katika Kristo, wewe unafanywa upya siku baada ya nyingine. The book of 2 Corinthians chapter 3 verse 18 inasema kwamba tunatoka kutoka utukufu mwingine hadi utukufu mwingine. Sasa unataka utukufu mmoja miaka hiyo yote, miaka yote rudi, unafanya nini pale? We have to upgrade ourselves. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanisa tulikuwa tunakaa na madesk hapa. Desk na kwanza tulikuwa tunakaa kwa nyumba kile pale, nikapanda bei kidogo, nikaja upgrade, nikajenga kanisa hapa. Tukawa hiyo plywood imekaa pale nyuma, nilikuwa na spaghetti madarasa yetu hapa. Hii class 1 2 3 4. Hapa mlango wanashare mlango mmoja. Pole pole tukaanza pole pole. Sasa hii tumesema mambo ya mabati hatutaki. Tunaanza permanent, sivyo? At least mtu akuja anapata kwamba you have added some value kwa mambo ambayo ulikuwa unafanya, si ndio? Hata keyboard nilikuwa na keyboard mzee.
Kitambo ile ngumu na sukuma nashika na makaratasi nafanya fanya namna gani? Nikapo tumeupgrade tumepata nyingine ndio hii. Hata sio hii sasa kuna nyingine tena mpya kubwa kwa hii. Tunapanda bei. Photocopy machine imekuwa nyingine mzee, sasa hivi nimepata nyingine mpya. Tena ikifika tena ongeza nyingine mpya. Sisi tukaa kwa ile kiwango tu ambayo alikuwa anakaa kila siku pale. Na unajua Mungu akikutoa kiwango kimoja kupeleka kingine, wakati mwingine ni uchungu. Maana watu wengi hawapendi mabadiliko. Amen? We don't want to change. Tunataka tubaki tulizaliwa, tubaki vile vile tu. Ati babako alikuwa alimanga na ng'ombe, pia ulimanga na ng'ombe. Nani alisema hiyo? Mashamba nyingi kama utalima na ng'ombe. Hapo mashamba saizi. Ng'ombe alikuwa anapeleka watu miwa. Vile babako alikuwa anafanya. Bwana asifiwe. Hata wengine tulipewa majina kwa sababu ya mambo ya nyuma ilikuwa inatusumbua huko nyuma, tukapewa majina. Alikuwa anajifunza sio jina Machembe. Machembe alisema alikuwa anapeleka miwa. Kulikuwa kitu kama alikuwa anapeleka watu majembe kwa mabega. Kitu kama alafu kulikuwa na washitira hapa, shitira ilikuwa mahali pa chawi. Kulikuwa na mkoyani, kulikuwa na bakora wale walikuwa sema walikuwa wanapenda kukora mahali. So majina kama inatufunga funga. So some of these things we need to refuse them and say we are progressing forward. Amen. Tunajiongezea gharama. Mama ambayo ilikuwa inatufunga funga nyuma, tunakataa majina mengine. Majina mengine lazima tuyakatae ndio tupewe majina mapya tupate kusonga mbele, sivyo? The Bible they say there was somebody was called Yabesi, alikuwa amepewa jina la uchungu. Amen? Kila saa ilikuwa uchungu uchungu. Alikataa ile jina, sasa Mungu ampanue mipaka yangu. Na from day on I'm going to change. Naanza kufanya mambo upya. Akaanza kujiupgrade. Some of us we are struggling because we don't want to upgrade ourselves. Bado tunaamini kwamba sisi kama sisi ni Waluhya. Utakuwa Mluhya, Mluhya, Mluhya na Mluhya, Uluhya itakufikia mambo mengi sana. Kaka wewe Mluhya lakini usifanye vitu kama Waluhya. Bwana asifiwe. Amen? Kaa kama mtu ambaye ulibadilishwa, nia zako zimebadilishwa. Ukawa utakuwa ndani ya Kristo, mawazo yako pia yanabadilishwa. You begin thinking differently, doing things differently, mpaka watu wanapokuona wanaona sasa Mungu anakaa ndani yako, na wewe unaweza kuleta mabadiliko hapo kwenu. Usingoje alimheshimiwa akuletea mabadiliko hapo nyumbani kwenu. Usingoje oh mwanasiasa fulani akuje pale kwenu akuletea mabadiliko. No way. It's only you who can bring change to your people. It's only you who can upgrade your family. Sio mtu mwingine. Ukisema unaangalia mtu mwingine, mtabaki katika hiyo hali miaka nenda rudi. Bwana asifiwe. So we are praying for our children kwamba watoto wetu wanapokuwa wawe ni watu ambao akili zao zinapanuka, wawe ni watu ambao wanakuwa, wawe ni watu ambao wanatafuta kujua kitu kipya siku baada nyingine. Wasiwe ni watu ambao wanaridhika na mahali wamekaa tu hapo. Wasema kwamba kesho nataka nipige hatua nifanye kitu kingine. Bwana asifiwe. Nyinyi watoto ambao leo mna graduate, mmekuwa wadogo juzi juzi, mlikuwa hamjui chochote, hata wengine mlikuja kwa shule kama hamjui kuongea, lakini sasa hivi mnajua kuongea, si ni vizuri? Bibi alikuwa hajui kuongea. Director, lakini juzi nisikia kusema director. At least maneno mwanzo inatoka mdomo. So wanakuwa na sisi tutawasaidia msome mfike penye mtaweza kufika. Bwana asifiwe. Amen. Hii kofia unavaa hii itoka hapa mpaka ifike ile kofia pale. Bwana asifiwe. Na muendelee kusoma, mpende masomo na Mungu atakuja kuwainua na kuwabariki na kutumia nyinyi kuleta mabadiliko katika maeneo ambayo tunakaa. Bwana asifiwe. Na nyinyi wazazi, ili tuwe na mabadiliko kabisa kwa maeneo yetu, let's invest our time kwa hawa watoto. Kama tunataka kuwa na mabadiliko, kama tunataka jamii zetu zibadilike, tumekulanga kunde kunde kila siku, tunataka kupatia chakula kula vizuri, weka ile biashara, ile mradi mkubwa ambayo Mungu amekupatia huyu mtoto. Amen. Weka pesa yako yote ndani ya watoto, walee katika njia za Bwana. Soma mbele za Bwana. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama Mfalme wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno ambalo umetupa mchana wa leo Bwana, chakula cha nguvu ambacho kitatusaidia Bwana tupate kufika mbali. Jehova Jireh. We thank you, Father, and we bless your holy name. And we, Father, I pray that the word that you have heard today, Father, you are going to make it real in our lives, Father. We thank you and we bless your holy name. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Pigeni bwana makofi. So, katika hali ambayo tuko ndani, ningependa kukaribishe our founder akuja apeane some of the final instruction kwa watoto hawa apate kuwaombea, na from there tutapeana certificates zao. Baada ya kupeana certificates, tutakuwa na maua na sherehe itakuwa imeshika moto kabisa sasa wakati huo. Amen. Amen. Karibu.
Bwana asifiwe sana. Mnapoona hii siku ya kwanza tulikuwa na graduation ya watoto, hatukuwako na kitu kama hii. Ilikuwa tu recha recha na hata hawakuvaa kofia. Amen. Mulembe mwesi. Mulembe kandi. Manyire ka mwa lakini fulani ukazu kana mwesi mchelewa kuko. Abero mama mkwana ni utira kusa mwana na bola mkwake ni hura yo no bola ndahura lakini manyire kurupu ya uramu. Ho Mungu anatupeleka juu. Na hawa watoto Mungu anawapeleka juu. Mungu ni Mungu wa ishara. Wakati mnasikianga Mungu ni wa ishara, anaweka ndani yako ishara yenye wewe unaweza kufanya, alafu ishike maisha yako ifanye namna hiyo. Unasikia? Siku yote kwa maisha yako. Hapana kuona kwa ese ndakupa kwa shibi. Ese ndakupa kwa shibi la sulu baba ya yule. Ese ndio me obola makhuwa ko mana no kumanya kosa mpaka wibula abana abamanani eyiwe mwene omumanani abachuku abamanani mana litala lyobumanani likhwira. Hapana khubola makhuwa kobumanani imbeli wa bandu tawe. Umundu abola mbu auma eshindu kata nobe nouma eshindu mufuko eshibele shimwisho yinie mwesie. Hapana nabola auma eshindu khana nabola bwele wanje nde inzala olabolanga khorio ta. Amakhuwa kosi mwene wikasa. Hiyo ndio ishara ambayo nitaka niweke kwa maisha yako tangu leo. Mtoto wako umfanye, ukiona mtoto wako uanze kumuona akiwa mtu mkubwa. Yale mambo yenye unaona ndani yake, wewe ndio unayaweka ndani yake, alafu unayaona haya maneno. Mnanielewa? Sasa nimewaambia tu kuanga na hizi crown, hizi ni crown, hii si kofia, hii si kofia. Hii ni crown. Hizi ni crown. Unajua zamani hatukufaanga hii vitu. Nochenda mkarika rume mtoka chuma mta. Abantu mkarume basoma baba. Shikira kwako ndo ishara ya masomo tawe. Na hiyo ndio kitu Mungu aliweka ndani yangu, tufanye ishara ya kuenda mbele. Unaposoma unasoma uende mbele. Na masomo iweze kufanya kazi katika maisha yako, yakuletea faida. Hapana mundu wasoma kando kasho kwa krimiti tawe. Mnajua krimiti? Krimiti ni mtu ambao hajui. Ni krimiti. Haijui kitu. Haitakani hata kama umesoma tu kidogo kufika klasi yenye umefika hiyo, inatakana u-upgrade mpaka ikue. Mnaona hii? Sasa hivi hatukuanga namna hii mwanzoni. Wenyewe tulianza kununua hizi nguo, tulinunua, tuligharamika, tukanunua hizi nguo. Na tunaponunua hizi nguo tunataka tubadilishe area hii. Area hii kwa miaka 20 yenye inakuja, tunataka tuone madokta area hii, madaktari. Masomo yoyote yenye ile umesoma, hata kama ni ya law, usome mpaka ufikie doctorate. Hata kama ni Bible, mpaka ufikie doctorate. Hata kama ni mwalimu, usome mpaka ufikie doctorate. Mnasikia? Lakini ngwena emboda mu ndo kusangana lonyo lokupira imbusi kita imbusi ukasa kwa muya uno abelari. Lakini Hii mambo naweka ndani ya hawa kimungu, naingiza ndani ya hawa. Unajua unapoongea inaingia tu, watakumbuka baadaye, miaka ingine watasema tulikuwako na Musa alikuwa anasema hii maneno. Okay? Enyo muulitsa mukhonyo khuli, lakini bembota baba. Lakini abo mwana lembo lashi bafana hingana ba utata na baba beri takukap, lakini balahulira zaidi. Balahulira sana. Mwaka kundi watasema hii maneno. Ufanye ishara kwa watoto wako jinsi unataka awe. Hata unaweza kuanza kumuita daktari. Unaweza kuanza kumuita mwalimu. Unaweza kuanza kumuita principal. Uanze kuita watoto wako majina makubwa mazuri. President. Kama ni wasichana unawaita tu majina kama ya huyo mke wa president aitwangaje? Unamuita tu majina kama hayo. By the way, unaona inakaa kwa mtoto mpaka siku moja utamkuta huko. Governor. Mtoto wangu, governor, kuja hapa. Mimi kwa shule aliniitanga bishop. Mimi ni bishop mpaka saa hii. Akhupanga ngoma karulanga wanyoba ya. Ndi bishop. Bishop. Balangwa bishop. Lana ni bishop. Shindi bishop. Kadora ba kijana wanje aleka huwa. Kusukuli omelanga mbushi, bakulanga mbushi. Pastor. Shari pastor. Ko akokhola khumwana wa isaino ndokeni kabe imbeli. Lebafwalanga ebindu naminanga mbu betsa paka batusha hano. Kata omuntu nalakhulola ta omuntu ndi yakhulole. Unaweza kufanya mambo mazuri mtu akuoni, lakini siku moja mtu atakuona na atakusaidia kufika mahali unatakana ufike. Amen. Mimi sikuwa na mtu wa kuniona. Katabeka hakuna mtu aliniona. Na kumbe katika kuhubiri nilikuwa nahubiria watu, nahubiria watu. Watu wakaenda na mwisho wake wakarudi. Wakaniona. Wakanisaidia. Si ndio huyo? Huyo jamaa mnaona amekaa hapo huyo. Simama. Bahati nzuri nazungumza na wewe unaingia. Huyo anaitwa Dr. Oyemba. Mimi ndo nilimfundisha neno la Mungu kama angali kijana mdogo. Hata mimi pia nilikuwa bado kijana mdogo, lakini nilikuwa najiona tu vile niko namna hii. Na kumbe nilikuwa kijana pia. Sasa nikamhubiria, alikuja kwa kanisa yangu nikamhubiria kwa siku kadhaa, karibu wiki moja, na tukawachana tukapoteana. Tumekuja kuonana juzi juzi. Ameniinua. Utokita buli muye bwosi bubera hano. Utokita bwene obunazikhe sundula mbana ba kweli kweli. In 10 years to come, 20 years to come, mtaona matokta hapa. Hapo kwa Waluhya tuko na dokta wawili ama ni watatu. Nasikia ngapi Dokta Chunge? Nani anamjua? Ni huyo tu, mtu tu mmoja. Dokta Chunge. Na huyo Chunge huyo mimi na the original mwenyewe. Baba wa huyo Chunge ndiye alikuwa padri wangu wa kwanza. Alilalanga hapa alafu anaenda kuhubiri kuelisha huku. Nani anatoka hapo kuelisha huku? Ndio huyo. Siko kanisa kangali pale. Hey. Sasa nilitokea hapo. Amezaa dokta. Kwa maana alipenda Mungu vizuri, amezaa dokta. Sasa kutoka kitabu cha kwenye hapo tsirita kusine mbana hapa. Muingiza ndani ya watoto utakitari. Tusiwe tu watu tu tunasoma na tunapotea tu, masomo yetu tunapotea tu, inapotea tu. Hata tunakuwa kama hatukusoma na tulisoma. Tusome na maono ya mbele. Kama wewe tulishindiwa mahali tulishindiwa, sasa tushike hawa kabisa na tuwekemo roho zetu sote. Mnanisikia vizuri? Mweke mawazo yenu ndani ya hawa watu. In 20 years to come, mulale mitoke mingi khunjilo. Eja abantu saba hano, karukaruto muno. Abantu bo bene muno. Hapana bokura tawo kuno kubere kubira kutsita ingoto kutira pake kunyala kutira kungoma ukhandi kukalisha kutira Kisumu. Tawe chahano. Magari hapa meusi na blue na meupe. Mnasikia? Yaani nawaombea sasa. Tuko nayo nukusaya.
Kali nokhusaya mpaka otimbe tsimoni mbukhosaya khunyala maa khusaya khusaya kana khubola makhuwa lowulira makhuwa kenaka nikekula imani mwiwe ni imani yeneyi yakhaba bulamu bubwo nabo nibwo bulamu bwa bana aba mbwo boko abana nywe muwulireko. Mmesikia? Mmesikia? Mbarikiwe, Mungu atawainua, mtasoma, mtakuwa madaktari, mtanunua magari, kila mtu atakuwa na gari lake, atapepea bwana yake, atapepea bibi yake. Alafu unafika nyumbani, unaambia siku moja mama, mama ingira mmotoka umu. Ashela kare, henjira mmotoka, ukaira mpaka mtown, utoka bindu ubumba mapepa paka, ubumba mapepa paka, na ubumba mmotoka umo, na unamleta nyumbani. Hapana kumana ni mwosi kutuma muntu to mwosi kuburata paka usindu bura muntu, hiyo mambo ikome. Na itakoma wakati naingiza kwa hawa watoto. Amen. Wakati mtakuwa mmeshindwa, hawa watoto watainulia hapo, mtakuwa na nguvu na watu watashangaa sana. Mungu awabariki watoto. Amen. Sema zokusaya. Mamula kubura makofi mcheo. Mungu awabariki sana. Kabla nikae nitamkaribisha dokta kuja salamu yetu mkutano kama ifika kama tumemaliza. Na uambie mambo yako yote inafanana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru kuwaona kila mmoja, hasa sana hawa wamekaa mbele, wako na nafasi. Ninajua kuna mtu hakukuwa na nafasi hiyo, okay? Na akiwa pale mbele anasema, oh, maisha iliniharibikia. Lakini mama yangu hakusoma, hata hakujua klasi inakuanga wapi. Lakini wakati wote alikuwa anatuambia mimi sikusoma na mmenisomea. Si ndio? Watoto wamekusomea kama hukukuwa umefika mbali. Tuwatie moyo wafike mahali huyo msichana anawaonea. Okay? Inawezekana. Ambia rafiki yako inawezekana. Unamwambia kama unamwangalia, unamwambia inawezekana. Sasa ni kujitia moyo tu na kuamua. Mimi naitwa Dr. Oyemba Ruben,